Kwenye biashara yangu kwa maonyesho haya ya 43 tunategemea mwitikio mkubwa hasasa kwa mteja moja moja. Tumelenga soko kwa sababu tuna bidhaa nyingi sana nzuri sana kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya mteja mmoja moja, kwa ajili ya labda nyumbani kwake, sendo nzuri sana unique kabisa, quality kwa ajili ya nyumbani kwake, pia kwa ajili ya mtoto, ya mjukuu, ya mama, baba, viatu vya ngozi, viatu vya kike vizuri ambavyo mtu unaanza ukatokea ukaenda sehemu yote kwenye shughuli. Kuna vingine kwa vya fomo kwa ajili ya labda kwenye maofisini hapo, yani tumeko vizuri sana, yani tuna mali nzuri sana sasa hivi, na sio nzuri tu kwa kuangalia kwa macho, na ubora ni ukinunua ni mkataba.
Fursa iliyopo ni kwamba tunapokwenda kwenye maonyesho kama haya, sisi tunakwenda na wawekezaji wetu. Hivi viwanda haviwezi kufanya kazi kama havipati malighafi, na hiyo malighafi inapatikana Tanzania. Hiyo upatikanaji wa hiyo malighafi ndio fursa zenyewe. Kwa hiyo katika maonyesho kama haya ni wakati ambapo sasa idadi kubwa ya watu itaweza kupata ufahamu na uelewa. Kuna kiwanda kinaanzishwa cha nini? Cha kuchinja ng'ombe na mbuzi. Kwa hiyo wafugaji wa Longido, wafugaji wa Umasaini, wafugaji wa Handeni, wa wapi wataanza kujua sasa kumbe kuna soko tayari. Na capacity ya hivi viwanda ni kubwa. Kwa hiyo hata usipokuwa makini, usipowaandaa watu wa mifugo, unaweza kukuta hiki kiwanda kuna wakati kinasimama kama hawana taarifa ya kutosha, kwa sababu kiwanda kama cha Tanchoice ambacho kiko Soga ni kiwanda cha EPZ kinafunguliwa mwezi wa 10. Kina capacity ya kuchinja na kuchakata ng'ombe 1000 na mbuzi 4500. Sasa you can imagine kama a big number ya livestock kama hiyo, kama hujawaandaa wafugaji wakaweza kujua kuna soko, badala ya kila siku kukimbiza pugu na vingunguti kwenye machinjio au Ukonga. Kwa hiyo wakijua kwamba kuna soko, hiyo ni fursa. Lakini pia kwenye kilimo watu wanahangaika sana, wanalima hawajui wauze wapi. Lakini maonyesho kama haya yanakusanya watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo watu wataweza kujua, kumbe kuna kiwanda cha EPZ nani Somali ananunua nini, dengu, choroko, mbaazi, yani mazao ya misimu yote minne kwa mwaka ananunua. Ikitoka dengu inakuja mbaazi, ikitoka mbaazi sijui inakuja choroko. Kuna kiwanda hapa Hisis kinanunua ufuta tonnage and tonnage, chenyewe kimejikita kwenye ufuta tu. Kwa hiyo maonyesho kama haya yana umuhimu, na ndio maana sisi huwa hatuji sisi peke yetu kama mamlaka ya EPZ watumishi tu. Nyuma yetu tunakuwa na viwanda, wamiliki wa viwanda ambao ni wawekezaji ambao tumewa license sisi. Wana showcase wa kitu gani wana produce, na ndani ya hiyo production kwenye supply chain tunatengeneza fursa ya Watanzania sasa kuweza kuingia na kuweza kusupply zile malighafi kwenye viwanda vyetu. Kwa hiyo it's a very important international platform kwa ajili ya kustimulate business and investment.
Sisi Sabasaba tulihudhuria 2018 na uzuri pale Sabasaba tulipata customers wengi sana. Walikuwa wamekuja watu wengi kutuuliza sisi products kama hizo, walikuwa wengine hawajui hata products kama hizi zinazalishwa hapa, kama hizo tunakoboa nini. Lakini sasa uzuri wakatujua pale na wakulima wengi wakatupata pale kwamba sisi bana, sisi tuna products hizi hapa, lakini hatukujua kama kampuni kama kiwanda kama hiki hapa kipo kinaweza kikapokea mazao kama hiki. Kwa tukashare contacts na bado mpaka kutoka sasa hivi wanatusupply sisi. Na ni vizuri sana kwa sababu Sabasaba pale tulifanikiwa. Kwa sababu tulifanikiwa kivipi? Tulipata wa customers ku export, tukajulishana na watu wa wakulima, wakulima wakajua sisi na sisi tukawajua wenyewe. Kwa ni kitu kizuri sana kuhudhuria Sabasaba, ndio.
For this event, the ITF, we have several companies who are focusing on skincare products like facial mask and the lotion and skin, those kind of things. So if you are really up to have like glow your beauty like of your own, then yeah, you should come and visit our booth. And apart from that, like we have several other companies, like as I mentioned before, jewelry and tailoring, coating agent, chemicals, they will be there as well. And what we are going to do is you can talk with Korean companies like by online. So we are going to prepare online meetings with Korean companies. But if you want to talk with Yeah, if you have any companies that you are really keen to meet them, then you need to contact us right away and arrange a pre-meeting so that you can have time to meet these companies. The company who deals with industrial chemicals and also the tire rim coating agents and jewelry and accessories, there will be it. And also there are kitchenware. And also I forgot to tell you that there is a Korean food product will be there as well. And actually that company is called Youngpoong, and Youngpoong is going to have the, what is it, the sample stand so that you can taste the food actually. So yeah, but the amount is limited, so you need to come earlier to get.